Okay, Meneja Dingano, we hope uko fine. Kitu ambacho kimetuleta leo ni tumeona video ambayo inamuonesha Harmonize yuko na Majizo pamoja na Dr. Amos Makalla. Pengine watu wakawa wanajiuliza Harmonize na CCM kulikoni? Kasema ngoja tufike kwa Meneja Dingano tuweze kupata majibu kwa sababu ile ni familia.
CCM ni Harmonize ni kada ya CCM. Mimi ni kada ya CCM hapa. Kwa Harmonize ni kada ya CCM. Harmonize ni msanii mkubwa. Huwezi jua wanapanga mipango ya uchaguzi. Huwezi kujua. Wanapanga mipango ya uchaguzi, wanapanga mipango ya kula, wanapanga mipango mingi tu ya kisiasa. Kwa hiyo mimi siwezi kufahamu, hata huwezi kufahamu. Lakini Harmonize ni kada, ni mwanamuziki mkubwa. Wanamuziki wanahusika kwenye mambo ya siasa. Unafahamu swala hilo? Yeah, kwa hiyo mimi kwangu mimi sio shangaa kuona viongozi kama wale pale wako na Harmonize wanabadilishana mawazo ili kuweza kwenda sawa kwenye mambo ya uchaguzi. Kwangu mimi big up, nimependa.
Watu wanasema kwamba tushamzoea kina Peter Msechu na watu wengineo. Why Harmonize? Pengine Harmonize huenda akawa anagombania baadaye naye katika sehemu moja ya uongozi pale CCM.
Harmonize angetaka kugombania mambo ya CCM, basi Magufuli alimwambia akachukua ubunge wapi? Ilibidi tumeshachukua muda tu. Ila Harmonize hana mipango na mambo ya siasa. Yuko busy na muziki. Ipo hivyo. Kwa hiyo hamna mpya nyingine yoyote ambayo unaweza swali nikakuuliza. Kama angetaka siasa, angetaka jimbo, Magufuli alishamwambia na rais alikwambia maana yake ni oda. Angeenda Tandahimba, angechukua jimbo lake tukarudi mjini hapa tulikuwa tunaendelea na shavu. Lakini tukajua kabisa sisi tumetumwa muziki. Sisi tumekuja kuufanya muziki. Sisi tumekuja kuleta vitamin music. Tumekuja kutoa muziki wa kimasomaso Bongo Flava kupeleka Asia na dunia. Siasa tumewachia wenyewe. Ila muda uchaguzi ukifika tunahusika kwenye kila moja au mbili. Tukishirikishwa tunafanya.
Shirikisho mnafanya.
Tukishirikishwa tunafanya. Si msanii yule? Yeah, akishirikishwa kwa namna moja au nyingine, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, anafanya. Ndo kazi yake. Yes.
Kuna wale ambao watu wanajiona wasanii ama baadhi ya watu kubana, sisi katika mambo ya chama sasa tuingii.
Hamna msanii asiyopenda kuingia kwenye chama, labda usiwekwe kwenye system. Kwa sababu chama au wenyewe wanasema siasa bila mziki hauendi na mziki bila siasa hauendi, si ndio bana? Yeah, kwa hivyo vitu vinategemeana. Kwa hiyo ukiona mwanamuziki hujaitwa ujue wewe hauna maana. Ni mtu wa ovyo kabisa. Kwenye siasa wanatakiwa watu wenye maana zao, wenye siri, wenye uwaledi, sawa bana? Watu wanatakiwa wale wenyewe, wale wanasema wenyewe wanasemaje wale? Uzalendo. Siasa inataka uzalendo ndugu yangu. So msanii wewe kwenye siasa mdao sisi hatuna. Mzalendo kama Harmonize, mzalendo kama Alikiba, mzalendo kama Diamond. Ya, hao ndio wasanii ambao ni makada CCM toka mzee yupo, wanapambana naye. Ni kwenye vumbi, kwenye furaha, kwenye vumbi, kwenye lami. Sehemu yoyote Magufuli yupo, wajomba walikuwepo naye. Na safari mama Kizimkazi kokote aliko tuko naye. Tunahusika kwenye system. Yeah, lazima tupige kampani, lazima tuwete support kwenye siasa ili mama aendelee kuchukua mitano tena. Kama unavyojua. Unajua? Yeah, kwa hiyo Harmonize kuwepo sehemu kama ile pale, yule ni kiongozi mkubwa, ni msanii mkubwa na yupo kwenye system. Umenielewa? Kwa hiyo ni kada wa CCM, lazima hawepo kwenye cabinet kwa namna moja au nyingine ili mambo yaendelee kuwa bie. Vitu kama hivyo. Wewe Harmonize umpeleke polisi, alafu serikali inakuangalia. System na kwanza mama Kizimkazi anakuangalia tu, Harmonize umpeleke polisi. Babu vipi wewe? Ile ni system, nimeshakwambia ile ni system. Kashindwa Diamond kumpoteza, atampoteza Baba Levo mapua kama mimi. Nimekwambia ile ni system, huwezi kuipoteza. Mwambie na Wasafi yake yote wameshindwa kumpoteza Harmonize. Wamemletea majungu, wamemletea majungu, wamemletea maneno, wamemfanyia kila aina ya njia wampoteza, rudi Chitoli akalime korosho. Wameshindwa. Kwa sababu ya system, yupo kwenye system. Walivyojua yupo kwenye system ndio wakashindwa kumtorosha, wakamwacha. Mwisho wa siku yule pale anashindana wao sasa. Na wao wanashindana na Harmonize. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Baba Levo mchezo wake umeisha. Na akirudia tena tunamkanda kama kawaida. Yes.
Unasema kichapo?
Kiko pale pale. Akifeli tu safari tunamkanda kweli kweli ili akienda kituoni aonekana manundu, pua imeenda kushoto, sikio hana, kidole kimevunjika. Safari hii akifeli tu tunamtandika tena.
Kuna mdau aliniambia kwamba mara kwanza vile ambavyo Harmonize alikuwa na tofauti masuala ya haki yake akipigania, alimfuataga Kusaga kuweza kumaliza tofauti yake na Diamond. And then pia tunaona kabisa hii nao pia ameweza kumfuata Kusaga. Pengine watu wanajiuliza kwamba
Harmonize hajawahi kumfuata Kisaga maliza tofauti na Diamond. Hawana tofauti na Diamond. Sawa, Diamond kakanyaga mwenyewe, kataka bilioni 600. Watu wamempa kamwaga mboga, watu wamemwaga ugali. Harmonize akiwa na Kusaga wanaongea mipango yao ya biashara ya baadaye. Hawamzungumzii kunguni yoyote. Umenielewa? Futa bakuli lako la kusema kwamba eti Kusaga na Harmonize amekaa na mzungumzia Diamond. Futa huo upuuzi wako.
tunamzungumzia.
Nimekuambia hivi, futa kauli zako za hovyo hovyo ukikaa na mimi, sawa? Ukija kwangu uliza maswali yenye mantiki. Uliza maswali mafans wakitusikiza wajua yes, Dingano na Mwamba wanaongea kitu ambacho kimeenda shule.
Ukiniambia kwamba Harmonize amemfuata Kusaga wameweza tofauti na Wasafi, futa ubakuli lako.
Okay, unaona kuna haja gani ya Baba Harmonize kumfuata Kusaga? Kwa nini usingekaa wenyewe?
Nani?
Management ya Konde Gang na Baba Levo ikakaa zikamaliza.
Kusaga sifaza. Wewe ukigombana kijana mwenzako umfuate mtu mzima mwenye busara zake. Wewe ukitaka kuoa wewe anakuozesha babako mamako. Nakuuliza sasa, je, mshua gani?
Sure.
Mshua babako au mshua shangazi yako?
Mzee wangu.
Baki kabisa, haozeshi babako wala mamako. Anakuja kuozesha shekhe kutoka mto wapi kana wapi, msikiti sijui Tandahimba sijui wapi, anakuja kuozesha pale. Baba yako anakaa kule, mama yako anakaa kule, baba mkwe anakaa kule, mama mkwe anakaa kule, shangazi, madada wote wanakaa pending. Umenyelewa? Pale niko mimi na mke wangu tu. Anayefungisha ndoa ni mtu ambaye wewe umjui wala mimi simjui, shekhe aliyotukuzwa na Allah anakuja kufungisha ndoa. Umenyelewa? Kwa hiyo Kusaga kwangu mimi ni kama mtu mwenye busara zake kwenye nchi. Sawa? Wasafi ya kwake, Clouds ya kwake. You know what I'm saying? Yeah, amekutana na vijana wana kesi zao kayamaliza. Unashangaa nini? Nimekuuliza wewe ukioa anakuozesha top level. Sasa je?
Okay, Baba Levo anasema kwamba hawezi kufanya ngoma na Harmonize.
So hawezi kufanya ngoma na Harmonize. Hana hiyo bahati ya kufanya kazi na Harmonize. Atafanya kazi na wajinga wajinga wenzake huko huko.
Mzee wetu Kusaga anasema atagaramia kila kitu.
Hawezi. Hawezi. Ameshindwa na hapa na huyo Diamond kwa Alikiba atashindwa Kusaga. Kusaga pambana na Wasafi yake na Clouds yake. Masuala ya muziki aachana nayo.
Okay, Manager Dingano, by the way, tuliona video ya Harmonize akiwa studio. Harmonize akiwa studio. Watu wakajiuliza Harmonize ndo
Harmonize studio kwake kama kula kama usingizi. Twende na swali lingine. Levo alikuwa amesumbua, tukamtia makofi, tukampa adabu kidogo, akaenda Central, akasema na kumshtaki Amo, na kweli Amo mwisho wa siku akapata dhamana kwa namna moja au nyingine, au sio bana? Na ulimwona Amo kituoni? Ulimwona Amo mahakamani? Hapana. Kilichofanyika, wameitwa watu wazima wenye hekima zao, wamekutana pale Harmonize, Baba Levo, Kusaga ambaye ni Father House, mwenye Clouds yake, mwenye Wasafi yake. Lazima tuzungumze hivyo. Top lile. You know what I'm saying, my friend? Ndio maana kaitwa yeye. Na kweli Baba Levo alipopigwa simu na Kusaga akamwambia bosi wake Diamond, bana bosi wako amenipigia simu, ameniambia niende. Diamond akamwambia haraka sana, washa gari kamsikilize mshua. Alipofika pale kamkuta mjomba Kimbulu aka Harmonize jeshi. Katulia pale. Yuko na faza, unapiga story. Vipi bana, kaa pembeni hapo. Nataka tumalize huo mchezo wa kijinga jinga huo. Sawa sawa. Biashara imeishia pale. Watu wamemaliza kesi, watu wamefuta kesi, amepewa mtonyo wake, Kushner.
Lakini anasema Baba Levo hajafuta kesi bado.
Sasa maana kumaliza mtaani nini?
Kuna zile hatua mbili tofauti.
Kesi hata wewe ukibaka, sawa bana, kituoni mnaambiwa kama mnataka mambo yasiwe mengi nendeni mkazungumze nyumbani. Polisi wanaongea hivyo. Kwa hiyo mnakuja nyumbani, unakaa wewe na mshtakiwa na wewe mtumiwa, mnakaa pale, mnayamaliza kiutu uzima. Mkishamaliza pale, mnaenda kituoni, wewe uliyeshtaki unaenda kituoni, unaenda kufuta kesi. Umenyelewa? Kwa hiyo hamna kesi.
Anasema mpaka alipwe zile gharama ambazo ametumia.
Alipo nini? Gharama Kusaga sikampa pale pale jana, mpe nini tena?
Aliongea na waandishi habari hivyo.
Sasa waandishi wa habari samwambia nyinyi Baba Levo mnavyomwona yuko sawa kisaikolojia. Lazima acheze na akili zenu mpate content. Pale tu ameshuka mikono pale, anambia Kusaga anataka kunipiga tena huyu, hajaongea vile pale anashuka mikono. Kwa hiyo kwetu sisi
Harmonize alimwambia tukutane tena kasino.
Baba Levo mimi namuona kama tangalila fulani hivi ambaye na haha kutafuta mchele wa kula. Kwa hiyo kwangu mimi sio mbaya.
Kusaga.
Yaani kichapo kiko pale pale. Akifeli tena tunamkunguta kama kawaida. Atameta Diamond kusuluhisha safari hii. Yaani kichapo kiko pale pale. Akitusulubu tu tunamkanda makofi kama kawaida. Ya, ila mwisho wa siku awe na adabu. Baada ya kukandwa vile awe na adabu sasa. Sawa bana. Ameenda hospitali amejidanganya danganya kutakataka hela kwa sababu njaa tu inamsulubu. Pesa kapewa, au sio bana? Mwisho wa siku kesi kafuta, biashara imeishia hapo. Krishna.